Sasa kuna kitu nataka tubonge mimi na wewe, by the way.
Okay.
Kama unanisikiza sasa hivi, nataka niongee na wewe. Mimi hupenda sana kuwa kwa mtandao kwa sababu sometimes you learn a few things kutoka kwa mtandao. Vile vile pia kuna vitu mnazocheck kwa mtandao ambavyo vinachekesha tu. So there's this video ambayo nilipatana hata nikaweka kwa status yangu ya Instagram na Facebook kwa sababu ilinibamba at that time.
All right.
But I sat down and I thought about it, nikasema, my goodness. This is something that a lot of people have gone through. Alright?
Yeah.
Labda unashangaa ni nini? Huyu ni mtoto wa kike aliulizwa, wewe, kwa sababu ya mapenzi yule ex wako ushaimfanyia nini mpaka unajiuliza leo, what the hell was I doing? Hebu sikiza huyo mtoto wa kike.
Ifanyia ex wako ukikumbuka inakuuma.
Nilikuwa natoka na gas kutoka Rongai hadi Mlolongo, tunapikia alafu narudi nayo.
Okay. Sikiza tena kwa makini jamani, labda haujaipata vizuri. Nataka umsikize huyu mtoto wa kike tena kwa mara ya pili.
Ifanyia ex wako ukikumbuka inakuuma.
Nilikuwa natoka na gas kutoka Rongai hadi Mlolongo, tunapikia alafu narudi nayo.
Huyu mtoto wa kike alikuwa anachukua gas kutoka nyumbani kwao Rongai, anaenda nayo Let me make you understand.
Mpaka Mlolongo. Yeah.
Mlolongo kutoka Rongai, that means utatumia hiyo barabara ya Rongai uingie Lang'ata Road. Uende mpaka mjini Nairobi. Tena uchukue matatu nyingine kutoka mjini Nairobi, uende Mombasa Road, upite hapa Standard Group, upite Imara Daima, upite Cabanas, upite airport ya Nairobi, upite Syokimau, uingie Mlolongo.
Imara, yeah. Upite, yes. Ndo uingie Mlolongo.
Anampikia jamaa lake pale, anampikia na ile gas, anabeba tena, anarudi mpaka Rongai.
Alafu anarudi nayo. Ha. Ewe.
Let me ask you.
Yeah.
Najua story tushapitia pale na nataka uniambie story yako. What is that crazy thing ushaifanya kwa sababu ya kupenda mtoto wa mtu?
Yeah.
Yaani mpaka unakaa unajiuliza, yeah? What the hell was I doing?
I've done a lot of crazy things. By the way, Chris, I've done a lot of crazy things.
Wewe pia ushaifanya eh?
Sikubeba gas. Definitely sikubeba gas. But I think she's even better.
Ya huyu iko afadhali.
Hiyo ni afadhali.
Hebu kuja utueleze, namba yetu ya simu ipo wazi ni 07.
Ulimfanyia nini huyo mtu wako ambaye mliachana?
Yani, hata sio lazima kuachana, hata kama mko pamoja, lakini ni kitu ambacho ulifanya ukasema, da, nilifanya yote kwa sababu ya mapenzi mimi.
Unaangalia hivi unasema What is the crazy thing? Ai.
Namba yangu ya simu ni 0719012700.
I lack words.
Kama kawaida, kumbuka ni 0719012700. Hebu kuja tubonge by the way, na tuache story za jaba. Let's talk about story. Kama hauna, by the way, hauna, usilete story za jaba hapa. Tuambiane ukweli. What is that crazy thing ambayo ushaifanya unajiuliza mpaka unakaa chini unajiuliza, ni mimi kweli?
Nilifanya hivi kwa sababu ya huyu.
Mimi tu.
Nimefanya hivi kwa sababu ya huyu mtu ambaye niko naye. It's a very sad story, Chris. But anyway, it is what it is.
Me, I remember one day.
Yeah.
Wacha kwanza nitakupigia story, wacha kwanza.
Tusikie story yako kabla ya simu, Chris.
Ngoja kwanza. So, I remember one day.
One day. Yeah.
Bana, sasa ndo tuko na mama Kavilingi, yani mapenzi imenoga kunoga. So kuna wakati tunapanda matatu tunaenda Umoja. Tumebeba shopping yetu vizuri tunaelekea Umoja. Na wakati huo bana, mimi there's nothing inaniambia kuhusiana na mama Kavilingi. Naweza kuuma na meno. So tumeingia kwa matatu vizuri. Tulikuwa tunapenda sometimes kuketi, tumeketi kule nyuma kwa matatu. Okay?
Yeah.
So wakati sasa gari imeanza safari, barabarani tu tumeingia pale Jogoo, tupo tupo. Ghafla bin vu, wezi walikuwa ndani ya gari wakati wataka.
Okay.
Okay? Wakaambia kila mtu simu weka hapa, na wako na bunduki mzee.
Oh.
Sasa mimi nimeketi, tulikuwa tumeketi nyuma kabisa. Mimi nimeketi katikati, mimi nimeketi kwenye kioo, napenda kukaa kwa dirisha. Mama Kavilingi katikati, afu kando kuna jamaa. Sasa kila sehemu, kila row ilikuwa na mwizi. Sasa hapo penye mimi nimekaa, ule jamaa akachukua handbag ya mama Kavilingi, ana bunduki. Kachukua handbag ya mama Kavilingi, akaanza kufungua. Sasa mama Kavilingi alikuwa anamsaidia kufungua. Yule jamaa akataka mama Kavilingi.
Ah, okay.
Alright?
Aha. Na kuna bunduki.
Mimi nikasema twende nalo baba.
Hata wewe.
Nikazusha pia.
Hata wewe pia.
Baba, nilipigwa kama burukenge.
Naye.
Mpaka huyo mama Kavilingi mwenyewe ananiambia tulia. Wewe unataka nini?
Unataka kuuliwa?
Kaka, nilipigwa. Unajua umekaa kwa kioo mpaka kichwa inatoka nje lakini bado unapigwa.
Yote sababu ya mapenzi.
Tuliketi chini mpaka nilipigwa mpaka yule mwizi, kuna mwizi mwingine alikuwa kando yetu. Akakaa akanihurumia, akachukua simu, akatoa sim card, akaturudishia sim card kila moja. Kwa wallet akarudishia wallet kila moja. Akatoa pesa akarudisha wallet. Kwa sababu ile kipigo nilipigwa.
Ilikuwa kipigo ya hali ya juu.
Ati mimi nataka kuprotect mpenzi wangu.
Wewe.
Saitan.
Na mtu ako na bunduki. Hata wewe Chris pia ulienda sana.
Ningeua. Sijui hata ni shetani gani liliingilia.
Lakini sasa unajua lazima Mama Kavilingi angeona hiyo, this is someone who is protecting me.
Aliniambia pia wewe tulia. Unataka lini wewe?
Mwenye unamsaidia nakwambia tulia. Utauliwa hapa.
Mama Kavilingi wewe. Ha!
Hai.
Wewe hebu tulize story yako by the way. That crazy thing you've ever done mpaka unajiuliza what the hell was wrong with me by the way. Kuja tubonge, namba ya simu ni 0719012700. Kumbuka ni 0719012700. Tukirudi nataka story yako. Vile vile pia Zuli utatueleza ama you've never been in love?
Of course, mi yani nimekapitia.
Good morning.
Good morning Zuli na Chris.
Mambo vipi my dear?
Yes, good morning.
Mamka wazima huko?
Tuko salama darling.
Tuko wazima kabisa.
Ni Lea kutoka Likoni.
Karibu sana Lea.
Karibu Lea.
Sasa hii mapenzi kweli zungusha mtu. Mi nakumbuka katika usichana wangu.
Ehe.
Wacha nizime hii redio isije ikatoa sauti nyingi.
Okay, thank you.
Sasa katika usichana wangu kuna chali, my first boyfriend. Alinigeuza mwizi pasipo na kujua.
Alikufanya ukawa mwizi?
Alinifanya mwizi pasipo na kujua in that akitoka akienda kazini hakuna chenye anawacha kwa nyumba, totally nothing.
We?
So mimi ilikuwa nikageuka mwizi in that nikienda kibandani naweza enda na shilingi 10 ya kununua kitu kwa kibanda. So naitisha mwenye kuuza, namuitisha kitu yenye iko mbali, yenye haiko hapa mbele, namuitisha kitu hata kama ni Royco ambayo iko mbali.
Okay.
So vile anapenduka kuchukua hiyo chenye nimemtuma, hizo vitu zenye ziko hapa mbele kama tomato, mayai, kitunguu, chukua naiba naingiza kwa mfuko. So naenda nyumbani mimi namtengene, imagine mtu hajawacha kitu na akirudi anapata mayai imepikwa, mboga imepikwa na haulizi imetoka wapi ama vipi.
Saitan.
Mimi namkara, yani totally niligeuka mwizi tu.
We?
Mwizi kabisa, yani kwa sababu ya mapenzi, maana ananiacha bure na mimi nataka kumpendeza.
Kwa sababu ya mapenzi.
Akija jioni kama mume, kuna mboga nimepika, kuna chai nimetengeza, na hata hajui hizi pesa zimetoka wapi.
Alafu mkaachana bado.
Hivyo hivyo aliniacha tena na mimba.
Saitan, saitan ya mtu, saitan.
Ugeuze mtoto wa watu akuwe mwizi.
Hey.
Alafu muache na mimba juu yake. Haki ya nani? Hai. Mapenzi wewe.
Hey. Cheki vile Zuli ananiangalia.
Chris, I mean, Chris, these things are happening.
Hey.
Chris, personally, ndugu yangu nimejitia madeni. For real. Nimejitia madeni, Chris, a lot of money.
Kwa sababu ya mwanamke.
Kwa sababu ya mtu. And guess what? Person is lying. She's cheating. I felt so bad.
Mazee, hello, good morning.
Yani nikikumbuka hivi, yani hata sinanga nguvu.
Hey,
Halo.
Hey.
good morning.
Habari zenu?
Nzuri.
Tuko salama nashukuru.
Mko salama?
Tunaongea na nani?
Mnaongea na Maisha kutoka Kitale.
Karibu.
Nitakwambia wakati nilikuwa mwanafunzi kwa darasa na ana bairo.
Ah, we pia nayetoka hapa. Bairo pia. We tukue serious.
Chris.
Watu hapa wanaiba, wewe unakuja juu ya bairo.
Chris. Chris, wewe mtu wewe.
Nini?
Mwenyezi Mungu atakulaani wewe.
Hebu have your say. Hello, good morning. Hello.
Hello, good morning.
Huyo yupo tayari, wacha tafute mtu ambaye amekaa tayari. Jamani, unaweza zungumza nasi, namba yetu ya simu ni 0719 012700. Kumbuka ni 0719 012700. Hello, good morning.
Hello, habari Chris?
Nzuri.
Habari ya hapo?
Tuko salama.
Okay, ni Collins Rono kutoka Baraka Shop ya BME.
Karibu.
Yule mnakwambia niligongewa na si mayai si mlango. Kuna siku nilienda nilijoin NYS. Haya, sasa nilikuwa nimepatanga msichana tumezaa na yeye. Mimi nikaenda huko, nikaenda kukaa 6 months. Unaelewa ile maneno ya paramilitary training.
Of course, lazima uende mazoezi.
Haya, venye nilimaliza nikarudi nyumbani.
Okay.
Nakwambia rumors ikakuwa inatembea ati oh, venye ulienda kiti yako ilikulwa. Na ni my cousin bwana.
Ah, no. She cheated, alicheat na kazini yako.
My cousin alinitenda, yes, lakini silaumu cousin.
Hapana.
Unalaumu cousin.
Unalaumu nani?
Unajua ni kwa nini?
Yes.
My cousin hakuwahi jua nilikuwa na date na huyu dem.
Oh.
Oh, yeye alimtongoza tu akaingia box.
Aya, dem alikuwa anajuanga huyu ni cousin wangu. Sasa venye nilienda maybe aliona siyuko karibu ama nini.
Ikagulwa.
Ikagongwa na si mayai.
Aya, mimi sikulaumu Mungu cousin wangu. Mimi nikakaa nikachunguza demu wangu, hakuwahi niambia. Madem ni ibilisi bwana.
Hawa ni nyoka, ni nyoka hawa watu, ni nyoka.
Sio wote, sio wote. Usiseme hivyo. No, don't say that.
I agree, ni nyoka hawa watu.
No, no, don't say that.
Kwani si mimi tunaongelea kuhusiana na experience yetu. Okay, si wote.
Tusijumuishe, sema wako, lakini usiseme wote.
Si wote.
You need to take it back.
Sawa women, sawa woman rep.
Hapana, sitakubali wanawake wadhalilishwe kwa hii station.
Sawa woman rep. Sawa woman rep.
Mimi kama Chris the Best sitakubali wanawake wadhalilishwe. Hello, good morning.
Sawa woman rep. Good morning.
Hello, good morning.
Hello, Radio Maisha.
Yes.
Yeah, unaongea na Betwel from Kikabo.
Karibu.
Yeah, the craziest thing yenye nimewahi fanya ni venye nilikuwa nimetoka. Nilikuwa nimetoka kutairi.
Ulikuwa umetoka?
Kutairi. Dem akaniambia unaweza nipeleka date. Na siko na pesa. Kwa hiyo ikabidi nimeuza manguo yote niliyotokea.
Uliuza nguo zote?
Niliuza zote nilikuwa nimenunua nikitoka.
Ndio umpeleke date.
Yeah.
Alafu akakuacha.
Ulipata pesa ngapi baada ya kuuza?
Nilipata baada ya kuuza ilikuwa 6,000.
6,000.
Yeah,
Akaramba yote.
Ikakulwa.
Akakula yote.
Na akakuacha.
After one week tukaachana.
Baada ya kuuza, baada ya kuuza, no, Chris, hapana bana.
kawaida, mambo ya kawaida hayo. Pia tuache kuwa shamba pia.
Hapana, ameuza nguo zote. Kwani alikuwa anatazamia huo atatembea uchi?
Mambo ya kawaida bwana.
Kia nani? Si mambo ya kawaida Chris bwana. Wewe unajua kuuza nguo zote ni nini Chris wewe?
Okay, tufanye.